Mambo sio poa mzee.
Bado ni mwendelezo wa taarifa na kutoka Kariakoo ambako gorofa limeporomoka. Habari?
Salama kaka.
Unaitwa nani na hapa Kariakoo unajishughulisha na nini?
Mimi ni msaidizi wa injinia, lakini tulikuwa tuko jengo la jirani. Majirani hapa wakawa wamekuja kutupigia simu wakiomba msaada wa hivi vifaa hivi ili tuweze kuja kutindua. Tulivyofika, cha kwanza sisi tuliangalia ni msaada gani tunaweza tukatoa. Msaada gani tuliotoa sisi, tumeanza kuvunja maduka ya jirani ili watu waweze kutoka kwa kupitia upande ule wa kule, na tukafanikiwa kutoa watu wanane. Watu wanane. Mtu wa tisa tumekuja kumtolea nje hapa, ambako sasa hivi pale jeshi la polisi linapambana kumtoa mtu wa 10. Yuko karibia na mlango wa underground kabisa pale. Msaada wa kwanza sisi tuliotoa ni huo hapo ndugu yangu.
Na hali ilikuwaje wakati nyinyi mnafika?
Hali ilikuwa ya taharuki sana kwa sababu wamama walikuwa wamechanganyikiwa, wanauliza habari za watoto wao, wanauliza watu waliokuwepo ndani wako wapi, lakini mpaka sasa hivi watu nahisi bado ndani wapo hai, watu wako ndani hai. Kinachohitajika, jeshi la polisi lingeongeza nguvu ya kuja na skaveta. Skaveta ndio ingeweza kuvuta hiki kifusi cha juu na yale mabeli yaliyokuwa juu, yatoe yote yale ya juu ili chini kuwe kwepesi, ili watu wale wa chini wapatie afueni kwa haraka.
Pole sana ise.
Asante sana mzee. Shukrani.